Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye jambo hili ambalo na sisi vile vile tumekaribishwa, linalohusiana na Bunge Bonanza ambalo tayari tarehe yake imeshatangazwa. Lakini ikikupendeza, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge Bonanza, Mheshimiwa Festo Sanga, uniruhusu kwa dakika chache nimpongeze Rais wa TFF ndugu Wallace Karia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, anaendelea kuifanya na tuna imani ataendelea kuifanya kwenye kipindi chake chote ambacho atakuwa madarakani. Naniruhusu?
Tunaruhusu hilo, na hata akigombea pia tunamuunga mkono.
Asante. Nadhani ndani ya wiki hii tumeona taarifa ligi yetu ya Tanzania imekuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Hadi kufikia hapa kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika, kuna kazi kubwa ambayo imefanywa na mamlaka husika kwa maana ya TFF kwa kushirikiana na chombo chake ambacho ni bodi ya ligi. Na sisi ni wadau katika ligi hiyo kwenye kufanikisha malengo hayo, lakini kama kusingekuwa na uongozi madhubuti, kama kusingekuwa na usimamizi mzuri, tusingefikia mafanikio haya ambayo tumefikia. Kwa dhati kabisa, Simba Sports Club tunampongeza Wallace Karia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuifikisha ligi yetu kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Yeye binafsi ameanza nayo mbali tangu kipindi hicho ligi ikisimamiwa na TFF na baadaye ikaja ikasimamiwa na kamati ya ligi ambayo yeye alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi na viongozi wa mwanzo kabisa, mwenyekiti wa kamati ya ligi, na baadaye imekuja kuwa bodi ya ligi. Alisimamia kamati ya ligi, akatengeneza kanuni za kamati hiyo, wakaweka miongozo ya kamati hiyo. Na kumbuka, mabadiliko yote ambayo yanafanyika katika jamii husika lazima yanakuwa na changamoto kadha wa kadha. Wapo watu ambao walikwamisha mchakato huo wa ligi kusimamiwa na kamati, lakini yeye akiwa mwenyekiti alisimama imara, ikasimamiwa na kamati na baadaye ikapiga hatua kubwa, ikaenda kusimamiwa na bodi, na sasa tunaona kazi kubwa ambayo imejipa na hadi kufikia hapa kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kutoka Simba Sports Club, Rais Wallace Karia, pokea shukrani zetu na pongezi zetu kutufikisha hapa nafasi ya 4, na tunakuomba kwa juhudi zako zisizochoka utupeleke mpaka nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Hilo linawezekana sana. Umeweka wazi kwamba vilabu hivi viwili vinakupa heshima kubwa, na sisi kutoka Simba Sports Club tunakuahidi tutaendelea kukupa heshima kubwa zaidi, uendelee kuheshimika zaidi unapokutana na viongozi wengine wa Afrika, na uendelee kutamba zaidi, kwa maana kwamba tumekusudia kufanya makubwa ambayo yataipa heshima mpira wetu na itakupa heshima wewe binafsi kama rais wa TFF. Tukirudi kwenye jambo letu ambalo limetuleta hapa la Bunge Bonanza, sisi Simba Sports Club tunaahidi kushiriki kikamilifu kwenye Bunge Bonanza msimu huu, na ushiriki wetu rasmi unaanza hii leo kwa kusimamia na kutoa matangazo kuhakikisha kwamba jambo hili linawafikia wana Dodoma wengi zaidi kuja kushiriki na wao kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuanzia hii leo baada ya mkutano huu, Mheshimiwa Festo Sanga, tunakuahidi sisi Simba Sports Club kulibeba na kulisimamia jambo hili kuhakikisha kwamba linakuwa moja ya tukio kubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Lakini siku yenyewe ya tukio tunaahidi vile vile kushiriki kikamilifu na timu yote ya idara ya habari ya Simba na uongozi wa Simba utakuwa Dodoma kwa takriban siku 3 kabla ya tukio lenyewe kwa ajili ya kufanya hamasa, Kuyapitia matawi ya Simba yaliyopo Dodoma kufanya hamasa kubwa ili wanasimba wa Dodoma waje waiunge mkono timu yao ya wekundu wa mjengoni tuweze kufanya vizuri katika mchezo huo. Mwaka jana kwenye Bunge Bonanza, washindi wa jumla wa shindano hili alikuwa ni Simba Sports Club. Niko sawa sawa?
Nitaangalia kumbukumbu zangu.
Mwaka jana alikuwa ni Simba Sports Club mshindi wa jumla katika mashindano haya ama katika bonanza hili. Mwaka huu tunahitaji vile vile tena kuwa washindi wa jumla wa bonanza hili. Kwenye mpira wa miguu tulipoteza, lakini tunataka kurejesha heshima yetu ya kupata ushindi katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwenye netball, kwenye volleyball, kwenye kuvuta kamba, huku hakuna mashaka tutaendeleza ufalme wetu. Lakini kwenye mpira wa miguu safari hii tunataka kupata ushindi, na ukizingatia mgeni maalum katika bonanza hilo, hasa kwenye mpira wa miguu ambako ndiko kuna interest zake ni Wallace Karia, tusingependa kuona baada ya dakika 90 Simba Sports amepoteza mchezo hapo. Kwa hiyo tunakwenda katika bonanza hili purposely kwa ajili ya kupata ushindi katika kila mchezo ambao tunakwenda kucheza. Nakumbuka kwamba mpira wa miguu ndio unaobeba interest ya bonanza zima hili. Ukishinda mpira wa pete, ukishinda kuogelea, wherever umeshinda, lakini ukishinda football ndio unapata heshima kubwa zaidi. Kwa hiyo tunakwenda Dodoma kwenda kupata ushindi kwenye Bunge Bonanza ili kuwapa heshima Simba Sports na kuipa heshima mashabiki wetu wa Simba ambao wanaunda timu ya Simba ya wekundu wa mjengoni. Na nikuombe Mheshimiwa Festo Sanga, najua wewe ni mwenyekiti wa Bunge Bonanza, lakini ni Simba Sports. Kwa hiyo unipelekee taarifa kwamba siku hiyo nami nitashiriki perpendicular kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na uniombee kwamba niwe nahodha katika timu yetu siku hiyo kwa ajili ya kupeleka mashambulizi na hatimaye tupate ushindi. Mara kadhaa unacheka nini? Ah, amefurahi eh? Mara kadhaa nikiwa nahodha timu yangu lazima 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 ipate ushindi. Nikiwa mchezaji wa kawaida nakuwa si enjoy, lazima niwe nahodha ili niweze kuwaongoza watu tupate ushindi. Kwa hiyo siku hiyo nitakuwa nahodha, nitaongoza wana Simba ambao ni wabunge kwenda kupigania heshima ya Simba Sports. Na hili tuwe very clear, sisi kwetu hatunaga jambo dogo wala hatunaga shindano dogo. As long as nembo ya Simba iko pale, tunakwenda kuipambania. Sisi inapowekwa Simba mbele, maana yake tunawajibika kujitoa kwa hali na mali kuipigania nembo yetu ya Simba. Nyinyi mnawatazama kama wabunge, lakini sisi tunawatazama kama wawakilishi wa Simba Sports Club. Wakipoteza, imepoteza Simba Sports. Kwa hiyo tunakwenda pale kwenda kuipambania na kuipigania heshima ya Simba Sports. Na hata tukishinda, Rais Wallace Karia atafurahi. Si ndivyo President?
Tawapongeza.
Atatupongeza.
Tampongeza mshindi.
Atampongeza mshindi. Kwa hiyo tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi siku hiyo. Nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, bila nyinyi Bunge Bonanza hakuna. Tunaomba mlibebe hili muwafikishie Watanzania, lakini nichukue nafasi hii kuwaomba wakaazi wa Dodoma wote kwa pamoja, kwa itikadi zao, kwa timu zao, tuwaunge Mungu wangu wa Israeli, tuwaunge mkono wabunge wetu kufanikisha jambo hili la Bunge Bonanza. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana na washukuru sana.
Kuna swali?
Amen.